Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika vipindi vyetu na darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu ya Kiislamu. Lakini leo bimashiatillah, kwa mapenzi yake na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu. Lakini leo tunakwenda kuangalia jambo ambalo kwamba linawaumiza ama limewaumiza watu wengi sana, na hata wengine hawajui ufumbuzi wake, kitu gani wao waweze kukifanya kutokana na jambo hilo. Jambo la leo tunakwenda kulizungumza hapa ni taathiru al-kharijia. Taathiru al-kharijia. Huu ni uchawi ambao kwamba mtu anachukuliwa athari katika mwili wake. Alifanyiwa haya hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zilichukuliwa mpaka nywele za Mtume Muhammad kwenda kufanyiwa masala ambayo ya kichawi. Ikiwa yeye amechukuliwa, mimi na wewe ni nani shekhe wangu? Na siku zote lazima ukubali kwamba hivi vitu vipo, usije ukavidharau ukajiona wewe mzungu sana. La, uchawi shekhe wangu upo. Sasa leo nataka nikupe dalili chache sana ambazo hizi kama utakuwa nazo basi ujue na wewe ni miongoni katika watu ambao wamechukuliwa athari na tayari wameathirika na hii taathiru alkharijia. Ndugu yangu, huu ni uchawi ambao kwamba mtu anachukuliwa athari katika mwili wake. Aidha anaweza akachukuliwa nguo yake, mfano nguo ya ndani, ama shati lako ambalo walivaa mara kwa mara, ama sarawili yako, ama nywele yako, ama unaweza ukatekwa unyayo wako, ama zikachukuliwa nywele zako za ikuru au nywele zako za kwapani, au ukachukuliwa hata mate yako muda mwingine. Vinakwenda kufanyika mazingara ya kichawi. Tamaki nafikia hatua kuna athari ambazo kwamba wewe unaweza kukutana nazo. Ndio mada yetu ya leo ambayo tunakwenda kuizungumza kwamba muhurumie sana aliyepatwa na hii taathiru alkharijia. Muhurumie sana shekhe wangu, sana tu. Hebu nianze kukupa hizi dalili, kisha baada hapo nikupe ufumbuzi kitu gani ukifanye kwa ajili ya kuondosha hali na mazingira kama haya. Kitu gani ukifanye kwa ajili ya kuondosha hali na mazingira kama haya. Yoyote ambaye aliyepatwa na taathiru alkharijia, jambo la kwanza kabisa ambalo dalili ya kwanza, mtu huyu anaharibikiwa na mambo yake katika hali ambayo sio ya uhalisia. Kwa mfano, labda ni mfanyabiashara, labda ni mkulima, labda ni kadha kadha, yani mambo yako yanaharibika katika njia ambayo isiyokuwa ya kawaida. Ulikuwa na cheo kazini, lakini ghafla cheo kile kinashushwa, alafu anaipandishwa badala yako wewe ni mtu wa kawaida ambaye hakuingia hata kidogo. Inafikia hatua sehemu yako ya kazi wanakudharau mpaka watu ambao kwamba wewe pengine ndio uliwafundisha baadhi ya mambo pale kazini, lakini inafikia hatua wanakudharau. Ukijiona na hali kama hizo, basi usihangaike, basi huenda ukaona taathiri kharijia, hivi vitu vinaenda vikawa vimekupata. Kwa hiyo sikiliza, nitakwambia mwishoni kitu gani ambacho kwamba unaweza ukakifanya. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kusinzia katika sehemu ya kazi. Yaani ukiwa nyumbani wewe unakuwa uko vizuri kabisa, huna tatizo lolote. Ama ukiwa katika mazingira nje ya kazi yako unakuwa katika hali nzuri sana. Lakini kikubwa tu ukishakuwa katika kazi yako, aidha uko katika biashara yako, aidha uko ofisini, aidha uko wapi, basi unakuja usingizi mzito, unajisikia raha sana, alafu mwili wako unakuwa mchovu, unauma. Yaani ukistuka hivi mwili unakuuma sana, yani mpaka unahisi kama unaona kama labda niende nyumbani tu leo sina haja kufanya kazi. Lakini ukiwa nje ya mazingira ya kazi unakuwa uko vizuri sana. Hizi ni taathiri al-kharijia. Ukiona na hali kama hiyo, basi nitakuelekeza kitu gani ambacho kwamba unaweza kukifanya. Hiyo ni dalili ya pili.
Dalili ya tatu ni kutembelewa na vitu katika mwili wako. Muda mwingine unahisi kama kuna vitu vinatembea mwilini, muda mwingine unaona kama kifua kinakuwa kizito sana, na muda mwingine miguu inakuwa mizito tena inakuuma kweli kweli, mpaka viuno. Muda mwingine ukisimama hivi mpaka unajinyosha hivi kwa kazi kweli kweli yani. Zote hizi ni taathiri al-kharijia. Kama unazo dalili hizi, basi sikiliza mpaka mwisho, alafu nikwambie kitu gani unaweza kukufanya kwa ajili ya kuondosha hali na mazingira kama hayo. Dalili ya nne, muda mwingine mwili kusisimuka baadhi ya nyakati. Unaweza ukafika mahala ukaona nywele, vinyoleo vinasisimuka kabisa, yani mwili, alafu ile hali inakuja inapotea. Yani hali inakutokea mara kwa mara. Ukiona hali hii mara kwa mara inakutokea, basi ujue wazi ndugu yangu, na wewe tayari umeshaumizwa na umeshapatwa na hali kama hiyo. Pengine wewe mwenyewe ukawa hujui au ukaona kama jambo la kawaida, kumbe tayari na wewe umeshaumia. Hizo zote ni dalili ambazo kwamba ninakueleza, na hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano, inafikia hatua sasa, dalili ya tano inakwenda kuharibu katika swala zima la nikaha, inakwenda kuharibu swala zima la ndoa. Na hapa naomba unisikilize kwa makini sana, kuna vitu nataka nikueleze ili ujue kwamba vinaharibika vipi. Inawezekana pengine hali hii hata wewe unayo, lakini ujue chanzo ni nini na kwa nini vinaharibika katika mazingira na hali kama hiyo. Kwa hiyo hapa naomba nisikilize kwa makini sana niweze kukufahamisha vizuri. Kuharibika kwake hapa kuna mambo kadhaa. Kwa mfano, tuje upande wa mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake kwa mara nyingi wanakataa sana kuolewa au wanachukia sana wanaume. Ukimwona mtu anachukia katika hali kama hiyo, kuna mawili: aidha inawezekana akawa na jini mahaba au tayari ana hii taathiru alkharijia au sihru taatiru zawaji. Anawezekana akawa na vitu kama hivyo, kwamba wakija anakubali vizuri sana pengine kuposwa, na inafikia hatua muda mwingine mpaka ita sehemu ya mahali ikatoka, lakini ghafla yule mwanamke huwa anakataa tena kuolewa, yaani huwa hapendi kabisa, hapendi, hapendi. Na hii si kwa mwanamke, hata mwanamume inafikia hatua kama hiyo. Nampenda mwanamke, namtamani mwanamke, inafikia hatua anafanya process zote za ndoa, lakini haifikii mwishoni, shekhe wangu, ile ndoa inakuwa haiendei tena. Basi ukimwona mwanamume na hali kama hiyo, ujue tayari ameshapigwa na ana hali kama hiyo. Na kama atakuwa tayari ameshaoa mwanamume huyu, atakuwa tayari ameshaoa, yuko ndani ya ndoa yake, basi kuna mambo vile vile katika ndoa yake anampata. Mojawapo, kwanza anakuwa anashindwa mara kwa mara kushiriki tendo la ndoa, lakini akiwa nje huko anafanya vizuri kabisa, ila kwa mke wake na kwa tabu sana mwanamume huyu kufanya naye tendo la ndoa. Lakini la pili, mwanamume huyu anafikia hatua wale ndugu zake yeye aliyezaliwa naye, jamaa zake, anawachukia kweli kweli mwanamume huyu. Yeye anapenda ndugu wa mke tu ndo anaona yeye watu wazuri, anaona anazungumza nao, na kama kuwasaidia atawasaidia hao, lakini si ndugu aliozaliwa naye yeye. Ukimwona na hali kama hiyo, basi mwanamume huyu tayari ameshapigwa na uchawi kama huo, ambao ukimpata mtu katika athari zake, basi anakuwa katika mazingira na hali kama hiyo ambayo nayokuambia hivi sasa. Zote hizi ni uchawi ambao kwamba mtu kama atakuwa nao, basi kuna namna zake za kuweza kuondosha. Lakini dalili nyingine ni kuto kupata usingizi, yani usingizi usiku anautafuta mtu kwa hali na mali. Anaweza akakaa nje akawa anasinzia kabisa hivi, lakini akiingia kitandani, wallahi lazimu hapati usingizi. Atakuja kulala saa 8 usiku, saa 9, na akilala muda mfupi tu tayari ameshastuka usingizini. Zote hizi ni dalili za mtu ambaye aliyepatwa na uchawi huu unaoitwa taathiru alkharijia. Na dalili nyingine ni kutoka haja mara kwa mara, yani mtu mara kwa mara haja ndogo, mara kwa mara, yani kwa usiku mmoja anaweza kwenda taka mara tano, mara sita, na kwenda mara kwa mara, mara kwa mara. Ukiona una hali kama hizi, ndugu yangu, jiangalie, huenda na wewe tayari umeshaathirika na hali kama hii. Nini ukifanye sasa? Cha kufanya ndugu yangu Muislamu, soma sura zile za wau, zipo 14 ndani ya Qur'ani. Kasomee katika maji mara 14, somea katika maji mara 14, alafu wewe unakunywa yale maji. Somea siku ya kwanza, somea siku ya pili, mpaka siku 7. Kila siku somea mara 14. Lakini kuhitimisha kwake utahitimisha kwa kusoma Ayati Kursiyu na kusoma Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbil falaq katika yale maji. Utakuwa unakunywa kwa muda wa siku 14 kwa ajili ya kujitibu na kujiondosha hali kama hiyo ambayo tumeizungumza hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.